Mwenyekiti wa chama cha msingi cha Itegamatwi cha walimaji wa tumbaku wilaya ya Iramba kitongoji cha Uyela mkoani Tabora umemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati kwa kuwaokoa wakulima wa zao la tumbaku baada ya kukosa mbolea baada ya taasisi moja ya fedha kukatisha mkataba wa kuwapatia kiasi cha dola 87,000 ambazo zilikuwa zitumike katika msimu wa kilimo mwaka 2024-2025. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho Umaiya Musoma amesema wakulima wa zao hilo tayari walishaingia katika maandalizi ya kilimo ikiwemo ya kuandaa mashamba na mbegu, huku wakitegemea kupata fedha kutoka katika taasisi moja ya fedha ambayo ghafla ilikatisha mkataba na kujikuta njia panda.
Tunapokataliwa na mabenki kukopeshwa na mabenki hawatudai, hawajatupa fedha tukashindwa kurudisha. Wamesema mvua za mwaka jana zimepelekea sisi kutokukopeshwa, ni mvua tu. Kwa Mheshimiwa Rais, benki ni za kwako katika taifa hili, na juhudi tunaziona unazozifanya katika sekta ya kilimo. Watu wa Mtwara umefanya vizuri sekta ya korosho umewapandishia, na sisi tunaomba Mheshimiwa Rais, kutokana na hili, nikiwa mwenyekiti wa chama ambaye nasimamia wakulima, naomba utusaidie mbolea.
Aidha, Bwana Musoma amesema katika kitongoji chao kina zaidi ya vikundi 60 vya wakulima ambavyo tayari vimeajiri wakulima ambao tayari walishaanza kuwalipa na kujikuta wameingia katika mgogoro ya madai ya fedha na wakulima.
Sisi tumelia hali, tumeomba msaada kuwa benki wanapotukataa tutakwenda wapi? Kulia kwetu, kuomba kwetu msaada, tukaona sasa tufanye utaratibu mmoja, tuwaandikie chama kikuu barua, chama cha Milambo ambacho ndicho kinacholea vyama vya msingi. Tumekiandikia barua Milambo kuwa tunaomba tujihudumie sasa mbolea, kwa sababu benki wamekataa kutuhudumia na hawajatuambia twende eneo gani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko.